Watu wengi tunakufa na wengi tunapata vilema kutokana na kutumia gesi. Mtoto anafungua hujui, ukienda pale ukiwasha gesi, gesi inalipuka, hatima yake inapelekea kifo. Mfano kuna mama na watoto alizikwa hapa karibuni. Kwa hiyo je, kifaa gani ambacho kinatumika kule jikoni kwa ajili ya kuzima hasa moto wa gesi? Asante.
Kwa hiyo hichi kinafungwa katika kila chumba, kinafungwa. Lakini unasikia mlio, kukiwa na tukio la moto ndani ya chumba hichi kinaanza kupiga ku sense, kinagundua. Kwa hiyo wewe hata kama ulikuwa umelala, hiki kinaendelea kupiga nani kelele, unatoka sasa. Ukishatoka, kwa sababu utakuwa na kifaa chako kinachobebeka, unauzima ule moto kabla haujasambaa katika vyumba vingine. Sasa hichi ni 45,000. Una vyumba vya una nyumba ya room 6, unapiga mahesabu. Sasa je, kununua kifaa hichi hapa kikakukinga na kuacha nyumba iteketee ndani ya nusu saa, kipi bora? Ni usiku, mmelala, mmezima taa, ukasikia harufu ya gesi kabisa. Ukiamka huruhusiwi kuwasha taa. Unapokwenda kuwasha taa pale kwenye switch tap, kwa kawaida ukiwasha hivi panatoka cheche, zile cheche zinatosha kuwasha gesi ndani ya nyumba. Unachotakiwa ni kunyanyuka, kufungua madirisha, gesi inatoka yote, alafu ndio unakwenda pale kufunga vali. Lakini hairuhusiwi pia kuwasha kurunzi tochi. Tuko hapo? Hairuhusiwi flash ya kamera, unawasha gesi, hamna mtu atakayetoka. Lakini unachotakiwa wewe ni kufungua madirisha, na kama taa ilikuwa on hizi kama hivi, huruhusiwi kwenda kuzima, unaacha hivyo hivyo. Wewe unafungua madirisha, gesi inatoka, unafunga pale.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.